Binafsi nazitamani sana kuliko kitu chochote katika maisha yangu ya miaka 35 ya upadri mwaka huu. Baada ya kumwomba Yesu wa huruma vitu vingi, mambo mengi kwa ajili ya wengine na mimi mwenyewe, kwa ajili ya maendeleo ya jimbo, kanisa na parokia hii, kituo cha hija, taasisi ndani ya kituo na watu ambao walikuwa wanatuomba, wananiomba binafsi sala na maombezi. Ninaona mambo yote haya ni muhimu, yanagusa maisha yetu, ni hali tunazopambana nazo, lakini Yesu Kristo anayekuja kwetu, Yesu mfufuka, anazo tunu tano bora kabisa ambazo anapenda kutushirikisha. Tunu ya kwanza ya Yesu kwa kanisa lake na kwa kila mmoja wetu ni uthibitisho kwamba yeye kweli ni Emanueli, Mungu pamoja nasi katika hali zote. Unapopata uthibitisho wa Yesu kwamba mimi nipo pamoja nawe siku zote katika hali zote mpaka ukamilifu wa dahari, ni faraja inayoshinda hisia zote kali nzito unazoweza kuzipitia katika maisha yako. Sawa, msalaba; sawa, nimekata tamaa; sawa, ni mgonjwa; sawa, matatizo yameniandama, lakini Yesu yu pamoja nami na hata ruhusu nizame, hata ruhusu nipotee. Hakuna mamlaka yoyote duniani na mbinguni itakayoruhusiwa kuweka X nyekundu juu ya nafsi yako kwamba huyu ameshindikana na ataenda motoni. Never. Tunu ya kwanza hii, ndugu zangu, ufarijike na ujue kwamba katika mapambano yako, katika maisha yako, katika wito wako, Yesu yu pamoja nawe kila sekunde ya maisha yako, na anakupenda kuliko hata unavyoweza kufikiria. Tunu ya pili, ndugu zangu, anayotupatia Yesu mfufuka, na muiombe sana, muiombe sana, ni amani yake. Ndugu zangu, Yesu shida yake, Baba wa mbinguni shida yake, Roho Mtakatifu shida yake, sio kutunza rejista ya dhambi zako na kukufuatilia kwa nyuma kama wale ambao wanatupitisha kwenye mitihani, kwa mfano kwenye driving license. Oh, amekosea. Amekosea tena. Andika, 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 usisahau, andika. Amekosea tena, amezini tena, amesema uongo tena, ameiba tena, amepokea rushwa tena. Sisi wanadamu tunafanya hivyo, sio Yesu. Watoto wake wote wawe salama nyumbani. Tutamani sana amani ya Kristo. Ni uvuvio wa Roho Mtakatifu. Aliwavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu haturuhusiwi kwenda kuhubiri habari njema. Zitakuwa ni habari zetu, sio habari za Yesu. Tunu ya nne tunaisoma katika Injili ya leo. Akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Natamani sana tunu hiyo, natamani sana tunu hiyo ya kutwaa neno la Mungu. Siku ninapoamka niwe na hamu na kiu ya kushika Biblia, kufungua, kusoma hata ukurasa mmoja, kulisha roho yangu neno la Mungu, kufurahia barua hii ya upendo aliyoniandikia Mungu katika sura ya Biblia Takatifu. Tufanye urafiki na neno la Mungu, ndugu zangu, kama nilivyowashirikisha katika mada ya pili asubuhi. Tunu ya nne, natamani sana tunu hiyo, nipende neno la Mungu kuliko kitu chochote duniani, niweze kulielewa kwa akili za Kristo na kuwashirikisha wenzangu, na hapo tutafika kwa uhakika mbinguni. Na tunu ya tano, ndugu zangu, ya mwisho kwa leo, Tunu ya Yesu mfufuka, mfalme wa huruma, ni utume wetu. Nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri habari njema kwa kila kiumbe, mkiwafanya wanafunzi wangu na kuwabatiza. Utume wetu. Tunu hizo zote, ndugu zangu, mwangwi wa tunu hizo ni kauli mbiu ya kanisa la kisinodi: ushirika, ushiriki na umisionari.